Nde
Yes, Sambusi de Rastaman.
nati kase isiyo design kakimea kumea gidhaa imefika, si ndio?
Woza woza rasta.
Yes, ya kumwaya mtama,
Kuku wakiwa wengi.
vifaranga wakiwa wachache, Wakenya wakisubiri kama kawaida.
True that man.
Radio Jambo, halo.
Hello?
Yes, Radio Jambo, vipi bro?
Fiti sana.
Naona una siri unataka kutobolea Wakenya.
Niko na siri.
Siri ni ya miaka ngapi?
Ni last year mwezi wa 11.
Last year November, unataka kutobolea nani siri?
Nataka kutobolea huyo msichana.
Msichana mgani?
Kuna dem fulani alinipatia kisonono.
Na ulipona kwanza?
Nilienda hosi nikapona.
Ngoja, ulijuaje ni yeye amekupea kisonono?
Kuna day fulani nilimchukua tukaenda naye kejani. After hapo sasa tukachovya asali.
Alafu
Kesho yake kukuja tena. Nikapata akakuja nikajaribu kuingia nasikia tu nikimwaga nasikia uchungu.
sasa wacha tukuulize swali, eh? Mbona ulichovya asali bila kinga?
Aliniambia ati ako sawa tujaribu kwanza. Shoti ya kwa alisema ako sawa tujaribu tu bure.
Sasa wewe unajua unatueleza tu visa zile ulifanya. Mbona hukutumia kinga?
Demu mwenyewe alinichapia ati yako ako fiti hana ugonjwa. Sasa pia mimi nikamwamini.
Na mbona wewe unafikiri na wewe unajiamini?
Nilikuwa nampenda. Pia mimi naye niko sawa on my side, juu nilikuwa nishapimwa.
Na kwani wewe kama mwanaume haujui dalili za kisonono?
Sasa after hiyo siku ile nikaanza kusikia uchungu, nikakaa kama siku tatu nikisikia tu uchungu nikaenda hosi.
Na sasa wewe mbona huyu demu ulikuwa unamjua muda gani?
Tumekaa naye for like 3 weeks.
3 weeks, alafu unaenda kuchovya asali bila kinga.
Sasa si shoti ya kwanza aliniambia nivae kwanza.
Relax, relax.
Sasa nilivaa, sasa
Cool down,
Buda.
ya pili akasema
cool down.
Hebu tulia kidogo, utueleze polepole ndio siri itoboke. Kwanza siri unataka kutobolea sasa nani kwanza?
nataka nitobolee huyo msichana.
Sasa unamtobolea siri gani?
Afanye nini? Akuletee kisonono ingine?
Sasa nataka aende atibiwe, ataenda atibiwe.
Unless ni wewe ulimpea kisonono. Unless ni wewe ulimpea kisonono ndio unataka kumweleza wewe ndio ulimpea kisonono.
Yeye alinipea.
Wewe unajua aje ajui?
We ulikuwa unajuaje we hauna kisonono?
Nilienda nikapimwa before to have sex na yeye.
Ulipimwa ukapata wewe hauna, si ndio?
Nikapata sina.
Alafu ukakuwa fala ukaenda ukachovya asali bila kinga ukifikiria huo msichana hana.
Lakini alikuwa mali safi, sasa mimi nilijua maybe yeye huko ndani pia ni safi.
Goja, goja nikuulize wewe. So ulienda kwa daktari ukamwambia akupime kisonono?
Nilienda hosi nikamwambia anipime HIV, akanipima, alafu akanipima na hiyo
Sasa walikulipisha pesa ngapi kwanza?
Kupimwa HIV?
HIV huku kwetu ni free, but hiyo ingine nao unalipa.
Sasa
Kisonono alikulipisha pesa ngapi kupimwa?
Tunaona nilidungwa sindano karibu 5. So 4.
hiyo ni kaswende ama ni kisonono ulikuwa nayo?
Hiyo ndio alinipatia saa hiyo, the following day nikaenda hosi.
Lion anakuuliza.
Ni kaswende ama ni kisonono ulikuwa nayo?
Kaswende natoa uzao uzao huko chini.
Kwa hivyo hata hujui ni ugonjwa gani ulikuwa unatibiwa.
Ujui ni gani? Unasema ni kisonono mara ni kaswende.
Kaswende.
Wewe ni kama hujapona.
Mkojo yako saa hii iko aje?
Kwa saa iko saa ilikuwa like 3 months ago, saa hii niko BA.
Mwisho ulipimwa ilikuwa lini?
Mwisho nilipimwa January.
Januari mpaka saa hii.
Tena nikaenda tena mwezi wa pili hapo.
Wewe ni kama umepata ugonjwa ingine.
Hauko fiti.
Hauko sawa ama hukumaliza dose.
Fanya hivi ama rudi tu hospitali. Yeah?
Nakusikiza.
Saa hii wakupime full body check.
Sawa sawa.
Mpaka muhedex yako ipimwe.
Upate kujua hali yako ya kiafya imesimama vipi.
Kama ya.
Alafu
Alafu pia uko SHA yako inafanya kazi?
nani huyo?
SHA, uko na SHA?
Nilisha apply but inasumbua.
Ah, wewe kupata matibabu itakuwa shida.
Oh, sasa ndio maana hujapona.
Hii.
Alafu
Ngoja tuangalie venye
Tulia wachana, alafu tunataka kujua utatibika kivipi. Uko na SHIF?
uko town gani kwanza?
mimi niko Ugunja ya county.
Ugunja, uko Kago yanafikanga huko.
Ugunja Kagwe. Kagwe hawezi, hajafika Ugunja.
Hii huko lazima ataweka clinic.
Ama anaweza huko Kagwe.
So ama unatumia miti shamba juu uko Ugunja?
Azai, mimi naendaga tu hosi, sijaiamini miti shamba.
Oh.
No.
Pole.
Sasa huyu msichana ni wa Ugunja pia.
Atoka tu boma yetu na boma yao iko tu karibu. Niko kwa boma yetu namuona.
So unataka kutobolea watu wa boma kuwaambia huyo msichana ako na kaswende ama
Aende wampeleke akapimwe.
Nataka waende wampime, kuna kaswende.
nani sahii ana date huyo msichana?
Atibiwe. Aende atibiwe.
Nani ana date huyo msichana saa hizi?
Sijajua sasa hivi anamdate, lakini tuliachana.
Ati nani?
Tuliachana, sijajua maana anamdate, tuliachana.
Mliachana baada ya siku ngapi after kupatia kaswende?
Sasa nilipata kaswende nikachorea vako zake, akaanza kuniuliza mbona mtupa, nikamwambia mimi sitaki story zako.
Na sahii uko na dem mwingine?
Sasa yeye niko na mwingine.
Na si huyo ndio umtobolee siri umwambie ulikuwa unaugua kaswende na nini kitambo?
Na msichana mwenye alikupea kaswende.
Sasa nataka wewe nilipata kaswende nimtobolee.
Utaki huyu mko naye.
Hapana.
Aenda atibiwe.
Huyo usifikirie ajui yako na kaswende.
Huyo anajua, tunataka huyu mko na yeye ajue wewe ni mtu unajua kaswende urudi.
Unaweza leta kaswende nyumbani time yoyote.
Anytime unaweza sambaza.
Enyewe.
Haya, mtobolee.
Haya, mtobolee huyu mwenye mko na yeye.
Sawa. Natasha, ukiwa Ugunja, nataka nikwambie kwamba kuna dem fulani alinipatia kaswende. So uende ujaribu kupimwa.
Ala.
Ngoja ushamuambukiza. Eh?
Sijajua bado, lakini
Kwani wewe upendi kutumia kinga kabisa?
Wewe.
kinga na siku hizi natumianga, lakini si kinga nayo ukitumia usikii vizuri.
Na, ni sawa, hiyo ni wewe kwako, lakini sasa kutoka upone you never learned your lesson.
Kijana.
I have learned.
Na mbona umeambukiza Natasha pia yeye unataka aende apimwe? Fanya hivi wewe, fanya hivi kabla uambukize kila msichana Ugunja hiyo kaswende.
Huyu ataambukiza wasichana wengi sana. Ya.
Enda upimwe vizuri
Uangaliwe taratibu.
na upate matibabu bora, si bora matibabu, sawa?
Sawa sawa.
Haya.
Sio kuenda tu hapo Ugunja alafu
Unaambukiza kila msichana huko kuanzia Natasha. Ule mwingine anaitwa nani?
Huyo mwingine anaitwa Deborah.
Deborah.
Deborah ndiye unasema alikupatia, alafu sasa na wewe ukapatia Natasha.
Haya. Enda upimwe na uende useme kwa chief kwamba umeambukiza wasichana kadhaa huko Ugunja ugonjwa wa kaswende.
Na hujui hata kama ni kaswende ama ni kisonono, ndio wapimwe wajulikane ni ugonjwa gani wako nayo.
Sawa sawa.
Ndio hivyo ndio tunaambia watoto wasichana wa huko Ugunja, msipate tu boyfriend hivi hivi.
Yeah.
Wangapi washaipatiwa ugonjwa wa zinaa na demu yako wa kwanza ama na chali yako wa kwa?
Hata sio wa pili, wa kwanza.
Hey, wa kwanza tu.
Umechovya tu hivi
Siku ya kwanza kuchovya asali tu, kisonono.
kaswende.
Pap, ni nani huyo alikupea? Chali yako wa kwanza unamkumbuka jina? Kama ni demu yako wa kwanza unamkumbuka jina?
Tutakuja kuchukua simu zenu.
Yes.
Tujue kaswende ulipewa lini, kisonono ulipokezewa lini.
Yes, na tofauti ya kisonono na kaswende ni ipi?
Tutakuja kuelewa leo.
Lazima.